Niaje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Shakibu, Zuchu, Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Shakibu interview yake sasa imefika pati ya Zuchu, sasa imefika pati ya Zuhura. Lakini Mange Kimambi yeye anawaonea huruma sana wambea, kwa sababu umbea huu uko kwa English, uko kwa lugha ya kigeni. Yaani Shakibu alizungumza Kiingereza tu. Mange Kimambi amekuja akaandika maoni yake akisema kwamba leo mtakoma wambea, maana umbea huu uko kwa English. Akaweka emoji za kucheka. Lakini kwenye pati hii ya Zuhura, Shakibu anamwonea huruma sana Zuchu. Shakibu anamwonea huruma sana Zuchu. Zuchu ni king'ang'anizi. Zuchu ni mwanamke ambaye hasikii ya nje, hasikii nini kinaendelea. Yaani Zuchu ni wale wanawake ambao ukimuoa, yaani sijui mpaka umfanye nini ndio mnaweza kuachana. Sio kwa maneno tu haya. Kwa mambo, Shakibu anadai kwamba kwa mambo ambayo Diamond Platnumz alikuwa anayafanya, hakika Zuchu ana moyo wa chuma. Zuchu ana moyo mgumu. Ndio maana Mange Kimambi anamuita king'ang'anizi. Kumbe Shakibu na Zuchu walikuwa wanaachwa, alafu zeni Diamond Platnumz na Zari the Boss wanaenda kufanya ya kwao, jambo ambalo lilikuwa linamuumiza sana, linamuumiza sana Shakibu. Ndio maana inafikia hatua Shakibu anamwonea huruma sana Zuhura kwa matukio ambayo amekuwa akipigwa. Ndio maana Zari the Boss Lady ukisikiliza ile interview yake anadai ya kwamba Zuchu kila wiki anatoka anarudi, anatoka anarudi, na sometimes Zuchu huwa hatangazi kwamba amemwacha Diamond Platnumz, lakini huwa ananuna tu kule, afu tena anajifikiria anarudi kwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Ndio maana hata Zari alipata nguvu za kusema kila siku, kila wiki Zuchu anakuwa anatoka anaenda. Sasa Shakibu anakwambia kwamba kwa yanayomtokea Zuchu anamuonea huruma sana. Moja kati ya pati ambayo ni pati ndogo sana ambayo Mange Kimambi amekuja akaipost akidai ya kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye ana roho ngumu sana, kwa sababu kama ni wanawake wengine wasingeweza kuvumilia. Unamwona Zari the Boss Lady hakumvumilia Diamond Platnumz, Tanasha Donna hakumvumilia Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto hakumvumilia Diamond Platnumz, Wema Sepetu hakumvumilia Diamond Platnumz. Lakini mwanamke pekee ambaye ameweza kuvumilia tabia za Diamond Platnumz bali ni sio mwingine ni Zuchu. Wengine wote hawakuweza kuvumilia kiasi hiki. Kwa maana ni Shakibu anamwonea huruma sana mlimbwende huyu. Lakini by the way, baada ya issue hiyo kuzungumza Shakibu, mashabiki na wao pia wakaona hakika hebu acha tu komenti. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Zuchu ni mwanamke wa kuoa. Zuchu ni mwanamke aliyefundwa. Zuchu ametoka kwenye familia iliyo bora. Zuchu unamjua ametoka kwenye familia iliyo bora. Na ndio maana mnamuona kama vile king'ang'anizi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, na sisi mtutafasirie kwa sababu hapa hatuelewi kitu chochote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Damange, huu mbea umenipita kwa sababu kipindi mwalimu wa Kiingereza anafundisha mimi nilikuwa natongozwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo umbea nimekosa, wakati mwalimu wa English anafundisha nilikuwa na Zoom kwa lugha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wote tulio komenti kwenye posti hii mwaka 2060 wote tutakuwa tumeshakufa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Kiingereza ndo hatuwezi, tunaomba muajili mtu wa translate. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kupata kwa wambea leo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Shakibu is very interesting.
He do not pour out word like squad lot person. Lakini umbea wa English hata haunogi, hamna translator, lakini kitoto kama hichi kinaweza hata kuvujisha video zenu za ngono ovyo kabisa. Ni mtu kama Shakibu kwa haya ambayo anayazungumza, yani amefanya hivi ni kwa sababu ya pesa. Mange Kimambi amemlipa pesa nyingi sana Shakibu ili aweze kuzungumza. Lakini huyu hapa akaja kaandika maoni yake, mnajirekodi video za ngono kwa faida ya nani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we vibenteni kama hivi vinakurekodi bila kujua jana njaa mbaya sana, mpaka ukakubali kurekodiwa ujue uko tayari zionwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye anajifahamu na wala msimpangie jinsi ya kuishi maisha yake, mwacheni aishi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na hiki Kiingereza atatupandishia midadi huyo. Kiingereza hiki lazima tupandishie midadi huyo.